Watu wameanza kushabikia, mpaka nimeona kuna wimbo umeimbwa na ndugu yangu Nay wa Mitego, na Watanzania wachache wao wanashabikia tu.
Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana kwenye sanaa yake ambayo amekuwa akiifanya. Ni mara nyingi sana kusikia Nay wa Mitego ameitwa na Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA ama jeshi la polisi hapa nchini Tanzania, na kuhudhuria mara nyingi sana imekuwa ni jambo la kawaida ama sio jambo la kushtushwa sana ama kushitusha kumuona Nay wa Mitego akiwa amehudhuria maeneo hayo. Mara nyingi sana imekuwa ni kuhusiana na masuala mazima ya nyimbo zake anazoimba, nyingi zikitajwa kama anaimba kwa kuipondea serikali ama kuzungumzia mabaya ambayo serikali imekuwa anaona yeye ambayo anaona kama hayako sawa. Leo mapema Nay wa Mitego aliitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano machache ambayo yeye mwenyewe ameweza kufunguka baada ya kutoka. Nataka kwanza umsikilize kile ambacho Nay wa Mitego amekizungumza yeye baada ya kutoka na hiki ambacho amekizungumza Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego, tumeona masaa yaliyopita ulikuwepo umeelekea Central Police na mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini pia ulizungumza ukitoka tutueleza nini umeitiwa. BASATA wanawakana, wanasema wao hawahusiki na hawajui nini kimeendelea, lakini tunajua umeitwa polisi na kikubwa zaidi ni wimbo wako ambao ndio umekuwa gumzo sana. Labda tueleze nini mmezungumza, nasikia mmetoa maelezo mengi sana.
Yeah, sure. Nilichoitiwa nimefunguliwa kesi ya uchochezi. Mengine nadhani nimetoa maelezo ya kutosha hapo kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji maelezo yangu pia ili ujue process zingine zinaendeleaje. So nimekuja nimetoa maelezo. Nimedhaminiwa.
Hii inatafsiri gani kwenye sanaa ya muziki wako ambao miaka mingi umekuwa ukifanya hizi ups and downs za kuitwa polisi zimekuwa muda, zimekuwa ukiitwa hivyo na umekuwa ukiitwa hivyo ni mchochezi katika nyanja nyingi. Unahisi ubadilike ili uendane na namna inavyotakiwa ama unahisi?
No, nadhani ni kujibu tu straight. Vitu vikienda sawa nitabadilika. Kuna wakati mambo yakienda sawa utaimba nini? Utakuwa huna cha kuimba, lakini ukiona unaimba kitu na kila mwananchi anasema umetugusa, umetusemea, wewe ni sehemu yetu, basi ujue kuna tatizo. Na nadhani hawa ambao tunawaambia wanatakiwa ku take positive, wanatakiwa kupokea positive ili isiwe shida, isionekane bado kuna tatizo la ule uhuru wa kuexpress hisia zako, kuzungumza matatizo ya watu. Mimi nimeamua kuwa msaada kwa Watanzania.
Kama umeweza kumsikiliza hapo, Nay wa Mitego anasema yeye ameamua kuwa msaada kwa Watanzania kutokana na yale ambayo yameendelea kutokea katika nchi yetu. Umemsikia naye amesema kwamba endapo akiona mambo yamekaa sawa, basi na yeye atagairisha ama ataacha kuimba nyimbo ambazo yeye anaona ama watu wanaona kama haziko sawa katika upande mzima wa serikali. Pengine na wewe labda una maoni gani katika hili sekeseke la Nay wa Mitego na mambo yake ambayo amekuwa akiyaimba akiitwa mara nyingi sana serikalini na vitu vingine vingi kaa hizo. So hebu niambie na wewe unazungumzia nini? Lakini wiki chache ambazo zimepita pia Nay wa Mitego alicomplain, alilalamika kwamba amezuiwa mpaka vibali vyake vya kufanya show, na alitaja mikoa ambayo alienda kufanya show kwa maana Simiyu na mikoa mingine, akasema kwamba maeneo yale yamenyima vibali husika kwa vya kufanya show. So Nay wa Mitego amekuwa akilalamika sana na kusema hafanyiwi haki ama atendewi sawa kama vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakipewa uhuru. So anasema yeye anachokifanya hiki ni kuwa anatumia ule uhuru ama freedom of express, kwa maana uhuru wa kuzungumza kila ambacho unachokiona ama kujielezea. So hebu niambie nawe katika sehemu ya comment pia una maoni gani katika hili hapa, kwa sababu tumeona hata wakuu wa mikoa kama Albert Chalamila pia na yeye aliwahi kusema, alimuonya pia Nay wa Mitego kwamba kuna wasanii kama Nay wa Mitego wanavyoimba sio kitu kizuri, yani wanaimba tu mabaya. So hebu niambie na wewe, kwa sababu tumekuwa tukiona hata serikali inaingilia pia katika hili, japokuwa BASATA pia umejua akasema kwenye hili wao hahusiki, kwa sababu Nay amekuwa akimuita lakini hahudhurii, na jeshi la polisi pia limejaribu kuzungumza vile wamemuita, lakini wanachokidai yeye ni anatuhumiwa kwa makosa ya uchochezi. Hatujafahamu ni kitu gani ambacho Nay amekichochea, lakini ukisikiliza nyimbo yake ya Amkeni kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Nay wa Mitego amevizungumza katika ile ngoma. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment pia, kwa namna mziki ambao anaofanya Nay wa Mitego, kuna haja ya Nay wa Mitego kubadilika ama ni Nay wa Mitego atendewi haki ama Nay wa Mitego ana makosa katika kila ambacho anakifanya katika sanaa yake? Hii hapa ni Bongo Plus TV, I'm out.
What's up, what's up my people? Bwana, hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa kuperform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Najua watu wamekuwa disappointed, but kuna changamoto zimetokea. Kama nilivyosema, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zisifanyike, but nalifanyia kazi hizo, ni changamoto tu. Watu wangu wa Makambako na Njombe tutaonana very soon, hili swala tukishaliweka sawa.